Hata mwizi, hakuna sheria imesema tukishika mwizi pale tumchinje mara moja. Hakuna sheria inasema ukishika mwizi pale unashika kora namna hii kupelekea judge, funga huyu. Iko mnaita mitaratara, eh? Iko na hiyo ndio mjue. So wakati mtu ameshikwa pale na ako ndani ya polisi, hizo rights huwa protected. Polisi mahali wanaenda, kama uko na shinda, enda usaidiwe. Polisi ni watu wetu wameandikwa na serikali kuhudumia nyinyi. Polisi yako na rungu, na ukimwona ako na bunduki, akuji kwa fujo, anaona rungu ni rungu ni bunduki ni.
Inaua Gen Z. Hiyo inaua Gen Z.
Najua hiyo umesikia leo.
Tumesikia mkubwa.
Asante. Kitu ya pili, mimi wakati nilifika hapa asubuhi kuingia kwa geti pale, watu walikuwa wamejaa hapa station, watoto hawa jenzio mnaita na wazee kadhaa. Nataka kuuliza nyinyi swali. Wakati nilikuja na gari, nilikuwa na kengwengwengwe, nilipiga on, nilipiga nduru. Kwa nini watu walitoroka kutoka station?
Kwa sababu ni venye jana waliona. They were witness of yesterday at night. The brutality of the police. So venye walikuona na wanajua wewe ni mkubwa.
Hapana, Murkomen alisema mtu akipatikana police station anapigwa risasi.
Order ya jana.
Order, yes.
By Murkomen.
Very reckless statement.
Na ika happen jana hapa.
Sawa sawa. Sikizeni. Hapa, this is a public institution. Hii ni mahali imejengwa na serikali kuhudumia nyinyi, kweli au urongo? So wewe ukikuja hapa unakujanga kutafuta nini? Ama huduma, service, the structures, anything that is here imewekwa hapa kuhudumia wewe. So wakati unakuja kama hapa ni kwako, unakuja kudai haki yako ya kushughulikiwa. So ukiona mhudumu kama mimi nikikuja hapa, kwa nini unatoroka na mimi ndio nataka nikuhudumie?
Kitu ya kwanza walikutambua wakajua huyu ni mkubwa na pengine amefuatwa na magari.
Sikia. Sikia. Siku ingine ukiingia kwa kituo, kama uko na nia mzuri, umekuja kutoa ripoti yako, umekuja kuomba msaada, unakuja kwa imani na amani kwamba hapa ndio serikali inatoa huduma ile wewe unauliza. Police station is a public institution. Na serikali imetuleta kuwahudumia, si kuangamiza mtu. Na hii vitu yote mnaona ni pesa zenu zimejenga. So mimi kwetu nimetoka kuja kuwahudumia hapa, serikali imenileta. So nikikuja ukinitoroka, utahudumiwa na nani? So siku nyingine nimesikia nimesema ukienda kwa station unakuwa na imani na amani, ni huduma unatakana kupewa pale. Tuelewane hiyo kwanza ingine. Sawa sawa? Hakuna kutoroka polisi ama kukimbia kutoka police station. Karibu kama driver hakuwa keen, tungekanyanga watoto pale kwa gate wakitoroka. Si tungekuwa na maneno mengine tena? Watoto, mkiona polisi usitoroke. Watoto, mkiona polisi mahali wanaenda, kama uko na shinda, enda usaidiwe. Polisi ni watu wetu wameandikwa na serikali kuhudumia nyinyi. Ya, unajua ndugu yangu, tujue, sijui kama iko mwanasheria hapa atatufunza, tujue sheria vile inasema. Na hiyo kitu moja nafikiri inatusumbua. Haya, watu walishikwa, basi ni wesi ni sawa, kwa sababu iko vitu ambaye walishikwa naye ikiwa na ishara ya kwamba walikuwa wamefanya wizi. Na walishikwa na polisi. Si ni kazi ya polisi? Polisi akishika mtu anapeleka wapi? Anapeleka station. Akipeleka station, uchunguzi unaanza. Uchunguzi Ni kuleta kuunganisha ushahidi ndio ipelekwe kotini. Na hiyo mpaka kuwe na mambo mengi, iko vitu mingi hufuata pale mpaka faili inakuwa complete. So mtu ameshikwa na sheria, nyinyi ndiyo mliandikisha, ako na rights zake, hata kama ni mwizi, hata kama ni muuaji, si bado huyo ni mtu? Si bado anapumua hewa? Si bado anaona? Si bado anataka chakula? Si bado anataka maji? Ako na rights zake. Hiyo ndio nataka tuelewane. Ni mwizi ni sawa, lakini hata mwizi hakuna sheria imesema tukishika mwizi pale tumchinje mara moja. Hakuna sheria inasema ukishika mwizi pale unashika kora namna hii kupelekea judge, funga huyu. Iko mnaita mitaratara, eh? Iko na hiyo ndio mjue. So wakati mtu ameshikwa pale na ako ndani ya polisi, hizo rights huwa protected na watu wasome wajue. Na ndio sababu unaona OCS ilikuwa vigumu kukubali kutoa huyo mtu hata kuja aonekana ama aongeleshwe. Si mnaona hata kotini saa ingine mtu anaenda amejifunika namna hii. So kama angetolewa hapa akienda kotini angelalamika, na OCS tena naye angeitwa kotini kujibu ni kwa nini. Eti wananchi nani alisema muitishe? Hapo ndio mlikosea, hamjui kwanza. Hata wewe ukishikwa leo, ukisikia mtu anataka kukuona, sio unasema sitaki kumuona. Kwani unasema ulazimishwe? Hebu tuelewane namna hiyo. OCS ni sheria alikuwa anafuata. Hakukataa kutoa hawa wakuja waeleze nyinyi eti mwizi ni fulani, ng'ombe tunapeleka mahali. Hapana. But huyo mtu ako na right zake hata kama ni mwizi. Tafadhali siku ingine mjue namna hiyo. Na iko ukweli yake. Mpaka faili itengenezwe iwe tayari ndio ipelekwe kotini. Mnasema ng'ombe ziliwachiliwa. Haya. Tuongee tu vizuri. Na kama wananchi wa Kenya watie amani. Ng'ombe zikikaa hapa na mwenyewe anajua ng'ombe zake ziko hapa, atakuwa analeta chakula? Atakuwa analetea nyasi?
Tunajitolea, tunamletea.
Vizuri sana. Umesema vizuri sana. Lakini serikali naye iko ni mipangilio yake ambaye inafuata kuhakikisha hizo exhibits ziko. Iko watu wanaitangwa scenes of crime. Sheria imekubali wapige picha na siwekwe kwa file na zitolewe kotini kama exhibit. Na mwenye ng'ombe ako na particulars amepeana kwa polisi na instructions amepewa vile atachunga hizo ng'ombe mpaka kesi iishe kotini. So ng'ombe asikuachiliwa ndio exhibit ipotee, ushahidi upotee, watu waachiliwe? Hapana. OCS tafadhali alikuwa anafuata sheria. Sijasema unamtaka tafadhali. Sinasema vile kulikuwa. Hiyo mimi ndio nawaeleza, ndio mtake. Haya. Alafu ng'ombe zinaibiwa sana na zinachinjwa. Security yako na mali yako inaanzia wewe. Kwani watu wanatokanga mbinguni wanakuja na randi hapo, wanachukua ng'ombe yako wanaenda juu wanapotea. Sikia swali yangu. Watu wanatokanga huko mawinguni na randi tu pap, wanachukua ng'ombe wanaenda pap, wanapotea. Nyinyi wananchi ndio mko na habari, na nyinyi ndio mnaweza tusaidia zaidi ya mtu mwingine yote kupambana na hawa wezi, kwa sababu wako katikati yetu. Hata kwa wale watu walishikwa juzi, mlifanya hiyo maneno, nasikia ni wa hapa hapa tu mnaishi na hawa. I challenge you, we need this challenge. If you want us to succeed the fight against cattle stealing and slaughtering, mtatusaidia sana.